Kinaya kimekuwepo tangu jadi kuwa Rongai si jiji. Labda sababu kuu inayochangia matatu kubuni mitindo ambayo mbali na kuwavutia abiria ni mtindo unaoweza kuwapa starehe abiria wanaposafiri masafa hayo marefu. Mtindo wa hivi majuzi ukiwa kama ule wa ndege eti first class kwa abiria wanaoingia sehemu hii ya wanaotajika almaarufu VIP. Vipakatalishi bebe hivi vikiwawezesha abiria kujitenga kusakura mtandao.
Tukienda squad kaa sita, si utengeneza 1,200 per day kwa VIP peke yake, kabla ya hizi zingine.
Lakini usichokijua ni kuwa kila kiti na bei yake. Tofauti na wale wanaokaa nyuma ya kijisehemu hiki, hao hulipa ada ya chini ikilinganishwa na wale wanaosafiri ndani ya sehemu hii, japo kwa wengi ada hiyo haiwapigi mshipa.
Of course, it depends with the peak hours. If there's a lot of traffic, it will be more expensive. But the fare, I think it's worth it. Your comfort is worth it.
Mbali na kukumbatia mitindo ya kisasa, kwa wengine angalau ni afueni katika kugharamika kulipa ada za maegesho mjini, mtindo huu mpya ukiingiliana vilivyo katika kupunguza gharama ya maisha.
Kodi yenyewe ni mtu boy boy anasikizana na wase, unacheki. Okay, kitu ingine mati yenyewe si ati zile mati za kusimama simama, unajua, so saa zingine unaweza kuwa uko punctual place yenye unaenda, so as in uangalia mat.
Hivi majuzi mitindo ya matatu maeneo tofauti hapa jijini imeonekana kupata umaarufu hususan kwenye mitandao, picha hizi zikieleza kinagaubaga hali hiyo. Mitindo mingine kwenye matatu ni kama vile michoro, maumbile ya gari na utumiaji wa mtandao wa Wi-Fi kwenye magari hayo ya uchukuzi, jambo linalowavutia sio tu vijana bali pia wazee.
Ni njia moja ya kuvutia customer, ajisikie yeye ni customer wa hiyo gari, ujisikie kweli uko sawa, uko free. Labda umetoka umechelewa asubuhi kwenda job, ni njia moja ya kurahisisha kazi, unaingia pale unafanya kazi yako.
Iite starehe ukipenda ustaarabu, mitindo ya matatu imeonekana kufurahiwa sana na wakazi wa hapa Rongai, wengi wakitaja mitindo hii huchipuka kila uchao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.